Pole kwa kupoteza mchezo.
Shukran.
Wenzenu waliwazidi wapi KMKM?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kumaliza mechi salama. Alafu kingine kuhusu swala la kutuzidi sijaona, japokuwa sasa tumepata nafasi tumekosa na wao wamepata nafasi, ndo kama vile wameweza kuzitumia, lakini mpira ulikuwa 50-50.
Tokea mwanzo mnavyoanza mpira ulionekana kama vile mmekamiana, nyinyi mmewakamia KMKM na KMKM walionekana kama vile wamewakamia. Hii ilikuwaje? Kama hivyo tumeona mlipata nafasi lakini mkashindwa kuzitumia, matokeo yake mkapoteza kwa goli 2-1 na mlianza kufungwa 2 mkaja mkarejesha baadaye sana.
Kwenye swala la kutukamia si mechi ya kwanza, kwa sababu tulikutana pia kwenye ligi ilikuwa hivi hivi tukatoka draw ya 1-1. Kwa hiyo mechi yetu sisi na KMKM inakuwa ni ngumu kidogo na inakuwa ni tough. Kwa hiyo swala la kama lile la kutokea mechi tough lazima itokee vile.
Haya, mmecheza sasa kwenye Mapinduzi Cup na mnakwenda kukutana na Yanga. Nini sasa mtakachokifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi? Na tukiangalia Yanga kwa Tanzania bara wapo kileleni kwa ligi kuu ya NBC kule.
Kwanza hakuna siri zaidi ya kujitoa katika mechi hiyo, sababu Yanga ana timu nzuri kama watu wanavyojua. Kwa hiyo inshallah panapo majaliwa siku ya mechi yetu tutajitoa kadri ya uwezo wetu na inshallah tutapata matokeo.
Kwa namna yoyote labda unahofia hiyo mechi?
Siwezi kuihofia sana kwa sababu ni mechi ni ya kawaida, japokuwa ni ina uzito fulani, lakini kila kitu kwenye mechi siku ile ile.
Uzito uko wapi?
Uzito kwamba Yanga ni timu kubwa na timu ambayo ina mashabiki wengi, ni timu ina wachezaji wazuri tofauti na sisi timu yetu, lakini inshallah patapo majaliwa tutapambana siku hiyo na naamini tutapata matokeo.
Madam mlivyokaa hapa na mwalimu tunaona mlikuwa mna kikao kizito sana. Unaweza ukashare na sisi japo kidogo.
Kikao kilichokuwa ndani ni cha kurekebishana makosa tuliyofanya, na inshallah kesho tutamalizia kurekebishana kwenye mazoezi ili siku ya mechi na Yanga tuweze kujirekebisha zaidi tupate matokeo.
Unaambia nini sasa washabiki zenu?
Wasikate tamaa, waje kwa wingi siku hiyo tutashinda inshallah.
Na inshallah.
Okay.
Shwari.
Muda mrefu umeondoka, umekimbia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo sasa hivi inaitwa NBC. Watu wakawa hawafahamu Shabani amekimbilia wapi. Bwana amekuwaje, mbona Zanzibar?
Aha, maisha ndo yalivyo, popote kambi, si unajua tena. Aha. Na ndo kwa maana nimekuja huku natafuta maisha, hivyo riski imepatikana huku nikaona acha nije nijishikilie huku kidogo. Aha.
Na kwa nini umechagua Taifa Jang'ombe wakati kwa Zanzibar huku kuna timu nyingi?
Safi sana. Taifa Jang'ombe, mi timu kibao tu huku Zanzibar zilikuwa zinanitaka, zina pesa, zina uwezo kidogo, lakini nilikubali kuchezea timu ya Taifa Jang'ombe. Ni timu kawaida, timu haina uwezo, lakini ni timu ambayo ina bahati sana kwa mchezaji. Kwa hiyo mimi nimekuja ili nionekane, ili niweze kurudi katika ligi yangu ya bara.
Utofauti wa ligi ya Tanzania bara na ligi ya Zanzibar ukoje?
Tafu. Ligi ya Tanzania bara tough, very tough, afu ni ligi ya ushindani. Ligi ya Zanzibar kidogo msimu huu ndo unaona kidogo ipo tough kwa sababu kuna vitu ambavyo vimejiongeza. Ehe.
Kuna watu wanazungumza sana, wanasema kwamba mpira wa Zanzibar wachezaji wanapenda sana kuchezea mpira na sio kufunga. Hili lina ukweli wowote?
Hamna timu zote duniani mpira ni matokeo matatu. Ni kufunga na kudraw na kufungwa. Kwa hiyo yoyote yale nafasi ikipatikana lazima mtu afunge.
Umefurahia performance yenu leo ya Mapinduzi Cup?
Ya nzuri sana, performance yetu nzuri sana. Si performance yetu ni na kwenye ligi ni hivi hivi sisi. Ehe.
Wamewazidi wapi wapinzani? KMKM wamewazidi wapi leo?
Hawajatuzidi popote pale kwa sababu marefa tu ndo hawajachezesha mpira haki. Kweli kabisa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante na nyinyi pia.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Shwari. Endesha gari haraka.